Mwanaume yeyote anayekupeleka out siku ya ibada, siku ya kanisa, anakwambia twende out, na anajua ni siku yako ya ibada, na wewe unajua ni siku ya ibada, na unakubali mwende out, huyu mwanaume hata kuoa. Maana asipoheshimu ibada ya Mungu wako, hataheshimu ndoa yenu.
Yes.
Na hata kuheshimu na wewe pia.
Ndio.
Mtu ambaye utafika naye mbali, utaona na kuonesha Mungu ndio namba moja. Starehe na mengine yote yanakuja baadaye.
Hey. Ndio, ndio.
Usizani mtu asiyemheshimu Mungu atakuheshimu wewe. Never. Ni kama vile unaanza mahusiano na mtu, unaanza mahusiano na mtu anadharau baba yako, unaanza mahusiano na mtu anatukana mama yako. Kama mtu kwenye uchumba anatukana baba yako na mama yako, wewe anakupeleka wapi? Si unaingia kuzimu ukiona na macho. Toroka hiyo jambazi Boko Haramu huko unafuatana nayo. Eti upendo ni upofu. Hivi upendo ni upofu? Utafungua macho ukifika. Utafungua macho ukifika. Utakapoelewa huyu jamani Boko Haramu, utafungua macho ukifika humo ndani. Ndio utaelewa kwamba hili jambazi lilianza tukana mamangu tukiwa kwenye uchumba, ningejua. Na majuto ni mjukuu, hawezi kusaidia. Ukiona mtu mungali kwenye uchumba anaanza kukudanganya mungali kwenye uchumba, ujue maisha yote yatakuwa ya uongo. Mtu anaanza kudanganya na mungali wa chumba, mkifika mnyumba inakuwa sikosofu hiyo. Unasema tu alidanganyika. Okay, mara ya kwanza anadanganyika, mara ya pili anadanganyika, mara ya tatu na mungali kwenye uchumba. Jua yule mwanangu ameenda chuo kikuu cha uongo, sasa yuko kwenye matekelezo. Na unasema tu basi wanaume wote ni waongo. Wote sio waongo, mimi sio muongo.
Ndio, ndio.